Gideoni. Kwa wakati wako utasoma Judges chapter 6. Utasoma Judges chapter 6. Lakini niruhusu nikaweze kusoma from verse 36 kwa sababu ni muhimu ili kwamba nikaweze kusupport kile ambacho nimesema. 36. Gideoni akamwambia Mungu, kumbuka anaenda kupigana na Wamidiani. Alikuwa amejiona ni mtu mdogo sana asiyefaa, asiyeweza. Lakini Mungu amempa hakikisho lote ya kwamba nitakuwa pamoja nawe. Gideoni hata ametoa sadaka na malaika ameipokea, lakini hivyo hivyo bado anataka kuhakikishiwa, anataka a divine confirmation. Wacha tukasome. Gideoni akamwambia Mungu, ikiwa wewe utawaokoa wana wa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema. Kumbuka kwamba amesikia. Kama ulivyosema, tazama nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupuria, na kama ukiwapo umande juu ya ngozi tu, na nchi yote ikiwa kavu, basi hapo ndipo nitakapojua kuwa utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema. Ikawa hivyo, kwa maana aliondoka asubuhi na mapema, akaikamua ile ngozi, akautoa ule umande katika ngozi, bakuli nzima la maji. Angalia mstari wa 39. Gideoni akamwambia Mungu, hasira yako isiwake juu yangu, nami nitasema mara hii tu, na kuomba nijaribu kwa ngozi hii mara hii tu. Sasa ngozi tu na iwe kavu, na uwe umande juu ya nchi yote. Angalia mstari wa 40. Biblia inasema Mungu akafanya hivyo usiku ule, maana ile ngozi tu ilikuwa kavu, napo palikuwa na umande juu ya nchi yote. Quite a clear confirmation from God. Na hata hizi zipi alirudi kusikia ndoto ya mmoja wao asubuhi yake, ya kwamba alikuwa ameona mkate ukiporomoka kutoka kwa kambi ya Israeli hadi kwa mahema ya maadui. Kwa hivyo akienda kwa ile tume, alikuwa anajua ako na backup ya mbinguni, ya kwamba Mungu yuko pamoja na yeye kabisa. Kwa sababu ya muda, niko na dakika kama 5 ama zilikuwa 10, nimeanza na dakika 10. Nitaenda tu kumalizia ni nini ambacho hutendeka wakati ambapo umetii Mungu, wakati ambapo your vision is very clear, wakati ambapo umejua you are either serving an assignment or you are serving a vision. Wakati umetii Mungu, umemsikia na yeye amethibitisha. Hatutapata wakati wa kusoma katika kitabu cha Elijah, I'm winding up there. Ninamalizia pale, lakini nimetangulia pale mbeleni na kusema ya kwamba obedience, kule kutii kwako, jinsi ambavyo utatii na utumikie maono, ndivyo itakavyofungua the supernatural blessing of God upon your life. Kwa hivyo kutakuwa na kile ambacho tutaita neema. Ni kumaanisha ya kwamba ikiwa utang'ang'ana katika neema ya katika tume yako, labda you are disobedient to the calling. Hiyo ni nzito kidogo, wacha nirudie. Obedience opens the supernatural provision of God. Ni kumaanisha ya kwamba ikiwa kutakuwa na kung'ang'ana, if you are going to struggle to fulfill your purpose or your assignment, ni kumaanisha ya kwamba you are not doing the thing that you are supposed to do. Ni kumaanisha ya kwamba you are not walking in obedience. Na ndio sababu utapata ya kwamba hakuna nini?
Ni kwamba kutakuwa na neema. There will be no struggling when you are serving your purpose. Jambo la pili, kwa wakati wako utasoma First Kings chapter 19. Tunaona ya kwamba Elijah anatembea katika kutii. Anatembea in total obedience. Hata ametoka huko misituni. Hata amekuwa akikula chakula cha asali huko na nzige huko. But when Elijah appears, he shuts the heaven. Kwa sababu by the virtue of obedience inampatia ule uwezo wa kutembea in the supernatural. Kwa hivyo anafunga mbingu and is standing before the king. Na baada ya amefunga mbingu, God gives him direction. Kwa sababu jambo la pili ambalo litatendeka when you are serving your purpose, tumesema ya kwamba there will be grace, there will be no struggling. Jambo la pili ni kwamba kutakuwa na provision. Mungu atakutosheleza. Haijalishi the means that is going to use to provide for you, but he is so faithful to make it happen. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hakuna askari aendaye vitani kwa gharama yake mwenyewe. Umekosa mahali pazuri pa kusema amen. Hakuna. Yesu ndiye alisema ya kwamba hakuna askari aendaye vitani kwa gharama yake. Kwa hivyo ikiwa Mungu umenituma hapa duniani na nimetii, ninatimiza makusudi yako. So God, you are supposed to provide for me.
Oh yes.
God, you are supposed to provide for vision. Tukiwa shuleni huwa tunaambiwa ya kwamba where there is a vision there is what?
Provision.
Si useme kwa nguvu. Where there is a vision there is a what?
Provision. Provision.
There is provision. Na tunaona ya kwamba Elijah alilishwa na nini? Na kunguru. Kijito kilipokauka, hatutapata wakati, lakini hiyo ilikuwa inaonyesha ni wakati wa kusonga. Akatumwa kwa mwanamke mjane. Of all the people, singetarajia Mungu amtume kwa mwanamke mjane. Kwanza atatoa chakula wapi? Yule mwanamke mjane mwenyewe anasema ya kwamba hata kale kaunga alikuwa amebakisha ndiko ka mwisho, na alikuwa wakule na mtoto wake, wakule na wakufe. Na hapo hapo ndipo Mungu anamtuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu Elijah is walking in obedience. There is grace. There is supernatural manifestation of the power of God. So kutakuwa na manifestation za unga ya kwamba hautakauka kutoka kwa kibuyu, kwa sababu Elijah anaenda katika utiifu. Jambo la tatu na la mwisho, jambo la tatu na la mwisho ni kwamba kutakuwa na ulinzi. You will have heavenly backup. Licha ya kwamba Elijah alienda kusimama kwa mfalme aliyekuwa mkali, ambaye alikuwa na uwezo wa kumwangamiza, na licha ya kwamba hata alitetemeka kidogo kwa ajili ya vitishio vya Yezebeli, lakini nataka kukuhakikishia ya kwamba hakuguswa. Hawawezi wakaguza mtu ambaye ametumwa na tume ya mbinguni, because he has a protection from above. Unakumbuka wakati mmoja hata mfalme alipotuma askari wakamchukua Eliya in their 50s, Elijah anaitisha moto kutoka wapi? Kutoka mbinguni, na ukaconsume askari mara mbili. Yule watatu akakuja na hekima na hakuweza kukuwa consumed. Kwa sababu gani? Because Elijah is enjoying the divine protection because he is walking in obedience. Pale katika sura ya 13 nilipokuwa nikisoma niliangukia tu hapo, nikaona mfalme, sio mfalme, nabii mmoja ambaye aliamua kuenenda katika kutokutii. God gave him instructions, very clear instructions. Enenda ukatabiri juu ya madhabahu, ukimaliza kutabiri usikae hapo, rudi. But what happened? Kitu ambacho kinaweza kututendekea hata sisi siku ya leo. Nabii mwingine akainuka akamwambia, kwanza hata Bwana pia amenituma kupitia kwa Ya kwamba ukaweza kubakia hapa kwangu,